Ni mtoto wa marehemu wa kwanza. Siku ya Alhamisi ilikuwa tarehe 4, tumelala alfajiri, asubuhi nimepigiwa simu kama mzee amepigwa kisu. Mimi nikatoka nyumbani Nyeburu nikaja Nguvu Kazi pale. Nguvu Kazi nikaenda kuchukua PFCA Chanika. Baada ya hapo mzee akazidiwa, tukachukua tukampeleka hospitali ya Manga. Njiani mzee
Kabla ya kufariki, kuna kauli yote aliyotoa mzee?
hapana, siwezi.
Ni nini ambacho kimepelekea mpaka wanafamilia kutoa tamko hili la kusema mnamwachia Mungu?
Na tumeguswa na msiba wa mzee kwa sababu mzee alikuwa na ugomvi na mtu. Sasa tunaona ghafla tu mzee watu wamekuja wamemvamia wamempiga visu. Baada ya kuuliza naambia mgogoro ya ardhi, basi ndio tumejua sisi.
Labda kipindi cha uhai wake mzee aliwahi kusimulia chochote kile kuhusiana na mambo yake mengineyo, labda na ugomvi na mtu au kuna nini?
Hapana. Kwa sababu mimi sikai naye mzee, mimi nakaa huku Nyeburu, yeye anakaa hapa, mimi sikai hapa. Kwa hiyo zaidi ya hapo mimi siwezi kujua. Sasa kama mimi naona ipo, wao kama ndio wanajua hivyo vitu kwa sababu si majirani, wangekuja basi ule ukweli bwana ilikuwa hivi na hivi. Mimi sikai hapa, mimi nakaa huku mbali. Kwa hiyo siwezi kusema kitu ambacho mimi sikujua.
Mimi naitwa Asha Idi Salehe, na huyo aliokufa kakaangu Salehe Idi Salehe. Alikuwa haumwi wala nini, lakini siku hiyo nimelala, mimi nakaa Magole, lakini siku hiyo nimelala, nimeamka kama saa 1 hivi na niko uwani naosha vyombo, nasikia mwanangu ananipigia simu, piga simu ananiambia, shangazi, baba amepigwa kisu, kwa hiyo yuko hospitali. Nikamwambia amepigwa kisu? Eh, kuna mtu amekuja asubuhi amemwita katoka kutoka ndo kampiga kisu, sasa yuko hospitali. Basi mimi pale pale nikachanganyikiwa, sikuchelewa tena nikaja. Sasa nikaenda kwa mdogo wangu ambaye dada yake naye anakaa Kivule, lakini anaumwa. Sasa tunapiga simu na ndo kuna mtoto wa mdogo wangu alikwenda, aliwahi kwenda kule walipopigiwa simu akawa kule Amani. Sasa tunauliza vipi huyo mgonjwa mpaka sasa hivi vipi? Anasema mgonjwa ameshakufa, mjomba amekufa. Basi tukaanza kulizana pale, tukalia. Sasa nikaona sasa nitafanya nini? Mwenzangu yule anaumwa hakuweza kuja huku. Sasa mimi tena pale nikabidi nije huku. Nakuja huku tunakuta watu tele. Haya jamani, hebu niambieni sasa. Aje kuja mtu asubuhi kamwita bwana Salehe, bwana Salehe. Naam, akatoka. Kutoka namwambia we bwana Salehe, we mganga, mimi mke wangu anaumwa, twende ukamtibie, mimi nakaa kwa Mbiki. Akamwambia mimi sio mganga. Hapana, mimi nimeelekezwa wewe mganga, kwa hiyo twende ukamtibie mke wangu. Asema mimi sio mganga, alikwambia kama mimi mganga nakuongopea. Basi bwana yule sijui ndo chomoa kisu kumjeruhi, kakimbia. Sasa ikawa tumekaa tu tunalizana, sasa tuna jinsi, mtu kesha kufa tutafanya nini?
Hiyo sauti na mtu alisikia wakati inaongeleka?
Hiyo sauti walikuwepo majirani kibao, mpaka mwanawe yule wa mwisho ndio alikuwa amelala ndani hapa. Sasa nasikia kelele, sikia kelele, sasa huyo mtu anailia hapo nani? Kutoka ndo anamkuta baba yake yuko chini pale, kisha katwa katwa, na majirani walijaa kibao, wakamchukua wakazoa utumbo ule, wakafunga na nguo, wakamtia kwenye gari, wakamwaisha hospitali. Kwenda kule nguvu kazi pale hapakutosha, ndio akasema mpelekeni Amani.
Labda kipindi cha uhai wake aliwahi kuambia lolote lile ambacho labda kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwake?
Manake mimi sikai naye hapa, mimi nakaa Magole. Kwa tunakutana tu siku nyingine nikija tunaongea, lakini hajaniambia lolote.
Hajawahi kugusia kuhusu mgogoro wa ardhi.
Hajaniambia. Na ameacha watoto wanne.
Kwa majina naitwa Ali Athmani, ni mpwa wa marehemu Bwana Salehe Idi Kitambulio, na nipo hapa kuelezea kwamba msimamo wa familia. Nafikiri baada ya kupata habari za msiba huu tumeushughulikia kuanzia mwanzo mpaka mwisho mpaka kufikia hatua sasa.
Na nasikia kwamba kuna taratibu za kisheria zinaendelea mpaka dakika hii, zinazidi kufuatiliwa, lakini sisi kama ndugu wa marehemu tumekaa katika familia na jambo lililotokea, sisi binafsi yetu jambo hili tunamkabidhi Mwenyezi Mungu. Sisi jambo hili tunamkabidhi Mwenyezi Mungu. Kilichotokea ni kifo cha mjomba yangu, kwa maana siku nimepigiwa simu majira saa usiku kwenye saa 7 saa 8 hivi usiku, saa hapa na saa alfajiri asubuhi, kwamba kuna jambo limetokea, mjomba kapigwa visu. Nilipokuja hapa nikakuta tayari ameshapelekwa hospitali, ameanzia nguvu kazi, baadaye akapelekwa zake Amana, na mtoto wa marehemu ndio alikwenda naye mpaka kule Amana. Baada ya kumkuta akanielezea tukio lilipotokea kwamba amekuja mtu, alipofika akampigia hodi alfajiri. Desturi ya mjomba wanakwenda kuswali asubuhi, walikuwa washajiandaa kwa ajili ya kuswali muda mwingine. Kwa hiyo alipomuita akatoka nje kwenda kumsikiliza, labda akajua ni mtu ambaye miongoni mwa watu wa pale ana shida. Lakini kwa bahati mbaya alipofika ule mtu akamwambia, nakupata bwana wewe, nimekufuata wewe mganga ukanitibie ndugu yangu pale kwa Mbiki. Akamwambia mimi sio mganga. Akamwambia hapana, wewe nimeambia mimi wewe ni mganga. Akasema hapana, mimi sio mganga. Kwa hiyo katika maelezo ya hapa na pale, ile bwana kuchomwa kisu kumpiga katika tumbo. Kisha baada ya kuona tayari kamaliza kazi kamaliza, akatoka akaondoka. Kwa hiyo baada ya hapo ndo akachukuliwa marehemu mpaka nguvu kazi hospitali. Nguvu kazi pale ikashindikana, akatoa transfer kupelekwa Amana, na Amana akawa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, baada ya amefariki dunia. Ndio tukio lilivyokuwa hivyo. Kwa hiyo baada ya kufuatilia fuatilia na kuuliza mimi chanzo mpaka kufikia hatua hii, labda ilikuwa ni jambo gani au kitu gani. Kwa hiyo baada ya kuangalia na kufuatilia, inaonekana kwamba chanzo ni masuala haya ya nani, ya masuala yao hapo yayo ya nini hayo hapo hayo. Ardhi hayo ndio chanzo. Kwa hiyo nani kafanya tukio hilo, nani kafanya hivyo, mimi sifahamu, lakini chanzo ndio hicho. Baada ya kufuatilia na kujua kwamba mpaka imefikia hatua hii tatizo ni nini, ni hilo hapo. Msimamo wa familia ndio hivyo, kwa sababu hatuna jinsi. Mpaka leo bado tunachunga chunga ndugu yetu kaondoka, ili hali bado tunampenda mjomba yetu, na hakuumwa, kusema kweli hakuumwa, na si muda mrefu mjomba alikuwa amemzika mke wake, haikupita hata miezi mingapi mziki wake amezika, na baada hapo ndo akafuata yeye. Kwa hiyo kwa tukio lililotokea kwa kweli nimesikitika na limetuumiza sana kama familia tukio hilo.